Na mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akishirikiana kwa ukaribu kabisa na BABALEVO. Bwana Diamond na BABALEVO bwana wamekuwa wakishirikiana kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tunazidi kuona wawili hawa bwana wakiwa wako na ukaribu wa hali ya juu, wawili hawa wakiwa wanaendelea kuleta maendeleo huko Kigoma. Kama unavyoelewa kwamba BABALEVO sasa hivi bwana ni mbunge, amepewa dhamana ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Sasa kutokana na nafasi ambayo BABALEVO yuko nayo, lakini pia vile vile imepelekea kutokana pia na ukaribu ambao yeye BABALEVO yuko nao na Diamond, basi moja kwa moja Diamond amekuwa akifanya vitu vingi sana kupitia BABALEVO akiwa kama mbunge kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba huko Kigoma bwana maendeleo yanapatikana kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
Together we're gonna scare
Which ni jambo zuri, ni jambo la heri na kila mtu amekuwa akifurahishwa na hiki ambacho anachokiona huko katika mitandao ya kijamii baada ya kuonekana BABALEVO akiwa yuko very close na Diamond Platnumz kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana huko Kigoma.
the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Kama unakumbuka vizuri bwana, siku chache zilizopita BABALEVO alionyesha wazi kwamba Diamond Platnumz bwana pamoja na timu yake kwa namna moja au nyingine waliamua kutoa msaada wa madaftari kwa wanafunzi, kuchonga madawati na vitu vingine kadha wa kadha kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba huko Kigoma bwana huduma za elimu au elimu kwa ujumla inaboreshwa katika jimbo la Kigoma mjini ambapo BABALEVO yeye ndiye mbunge wa jimbo hilo.
Adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night.
Lakini pamoja na hayo ni kwamba hivi karibuni tena BABALEVO amekuja kutoa taarifa nyingine akiwa anaonyesha kwamba huko Kigoma bwana tayari Diamond Platnumz ameamua kushirikiana na BABALEVO kwa lengo la kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa moto. BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe ambao unasomeka kwamba nimepokea habari njema kutoka kwa Diamond Platnumz, atachimba visima 25 jimbo la Kigoma mjini kwa pesa zake mwenyewe. Kwa mujibu wa BABALEVO bwana hapa anakuambia kwamba Diamond Platnumz ameahidi kwamba atachimba visima 25 huko katika jimbo la Kigoma mjini, na hii gharama za kuchimba visima hivyo Diamond atagharamia kwa pesa yake mwenyewe binafsi. Yote hii bwana ni kuhakikisha kwamba huko Kigoma mjini bwana suala la uhaba wa maji hali yani linatoweka. Umeona bwana. Lakini BABALEVO akaendelea kusema kwamba Diamond ameahidi kwamba atachimba visima 25 katika jimbo la Kigoma mjini kwa pesa zake mwenyewe, 20 kwenye misikiti na 5 kwenye shule. Alafu kisha BABALEVO akaandika alhamdulillah na kuweka emoji hapo ya kushukuru.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventure.
Lakini pia katika caption hapa chini BABALEVO akaandika kwamba asante sana mzee wangu Diamond Platnumz, Mungu akujalie, acha nikakae na mashehe wa mji pamoja na walimu, bwana tutakupa mrejesho wapi na wapi tuchimbe. Alhamdulillah. Huyo ni BABALEVO ameandika hivyo katika kurasa wake wa Instagram baada ya kutoa hiyo announcement kuhusiana na kwamba Diamond ameamua kufanya hayo ambayo ameyafanya kwa kujitolea. So kutokana na habari hiyo njema ni kwamba peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho ambacho kimetokea. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba amepokea habari njema kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba atachimba visima 25 kwenye jimbo la Kigoma mjini.
Maybe together we're
Peji nyingine hii hapa amesema kwamba bwana BABALEVO ameandika kwenye Instagram yake na kumshukuru Diamond kwamba atachimba visima 25. Peji nyingine ameandika kwamba bwana mbunge wa jimbo la Kigoma mjini amemshukuru Diamond kwa kutoa ahadi ya kuchimba visima 25 katika jimbo hilo.
Do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Lakini pia hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao kwa mujibu wa the way ambavyo BABALEVO alivyoelezea kwamba vitachimbwa visima 25 alafu 10, wamesema kwamba 20 misikitini, vitano mashuleni, jumla inakuwa 25. Sasa hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema bwana, kwa nini isiwe 10 msikitini, 10 kanisani, vitano shuleni? Huo ni ubaguzi. Aha, mdau mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mziki umemshinda kahamia kwenye kutoa msaada, which is good, hongera sana kwake, akili imekaa sawa.
We are gonna run the
Bwana, kuna moja kati ya comment hapa bwana, wadau wanakuambia kwamba Diamond amesema kwamba atachimba visima 25 alafu 20 vyote vitachimbwa kwenye misikiti alafu vitano mashuleni. Wadau wanasema kwamba mbona hakuna sehemu ambayo ameandika kwamba atachimba angechimba. Watu wameshauri kwamba kwa nini asingechimba vitano mashuleni, 10 misikitini, 10 kanisani. Watu wameona kama vile makanisa yamebaguliwa. Kuna mwingine amesema kwamba bwana vipi, mbona hajachimba makanisani? Kuna mtu amesema kwamba bwana seriously. Kuna mtu amesema kwamba bwana hiyo Kigoma baada ya miaka 5 itakuwa kama Toronto. Kuna mtu amesema kwamba bwana sio shida, but hatutaki nyimbo zake kabisa. Kuna mtu amesema kwamba bwana huu ndio umwamba sasa. Kuna mtu amesema kwa hiyo teki haiwahusu. Kuna mtu amesema kwamba bwana chimbeni hata kimoja basi kanisani. Kuna mtu amesema BABALEVO ana watu bwana. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo.
Whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana katika posti ambazo tumekutana nazo huko mtandaoni. Moja kati ya posti ambayo imemake headline ni hiyo ya BABALEVO, lakini pia wadau wengine bwana wamekuwa wakimpongeza sana BABALEVO. Ameonekana kwamba ndani ya muda mfupi huu amekuwa na influence kubwa, lakini pia vile vile amekuwa ni mtu ambaye anajituma, amekuwa ni mtu ambaye anasimama na wananchi wa jimbo lake, yani analipambania kweli kweli jimbo lake liwe na maendeleo na kutatua kero za wananchi wake. Lakini pia kutokana na connection ambazo BABALEVO yuko nazo, umaarufu pamoja na kujuana na watu wengi wazito hapa town, moja kwa moja zote hizo ameamua kuzidedicate katika kuleta maendeleo katika jimbo la Kigoma mjini huko Kigoma mara tu baada ya BABALEVO kuwa mbunge wa jimbo hilo.
This is a long road we crave for.
So tunaweza kusema kwamba mambo ni mazuri kwa upande wa BABALEVO, watu wamekuwa wakimsupport, lakini pia watu wamekuwa wakiona harakati zake.
Gives on that
Na wadau wengi sana wamekuwa wakimtakia kila laheri katika kila ambalo BABALEVO analifanya kwa ajili ya jimbo lake la Kigoma mjini.
spirit itself. Maybe the thunder won't even let us.
Yeah, so ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.